Many a millennial today typing away on a tablet or mobile phone may never know just what a challenge communication was 10 or 15 years ago. While indeed telecommunication has made massive strides in recent times, many remember the challenges of old with nostalgia, as Tobias Chanji now reports in today's edition of Throwback in Business.
Barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawili.
Light blue, yellow or green were the trademark colors for call boxes or telephone calling booths that were the mainstay of communication in the later years of the last century. The booths were erected both in urban and rural areas.
Hali yangu ya unyonge sijiwezi mama.
And for many, communication meant being at two different booths at the same time, one to receive and one to make the call. Confidentiality of the conversation was just a myth. Then with those standing in the long queue that often formed outside these boxes, looking over your shoulder to remind you that you are taking too long.
Mara ya kwanza nikawa niko Mombasa, nampigia simu yuko huku, alikuwa yuko kazini. Ikawa akaniambia ningoje, alikuwa yuko busy na wageni. Sasa ile time naambiwa ningoje, itabidi katwe ingoje mwingine akuje apige simu. So.
To many, making a call was like climbing Mount Everest, as it was often a very hard task. In that day and age, it took a call box for one to know the real worth of a shilling, because this often defined an extra minute of talk time.
Hapa nilikuwa nikipigia hapa posta hapa, unapoona hapa kulikuwa na booth kama mbili hivi, lakini zenyewe zilikuwa zinakwama kwama kila wakati. Kuna watu wengine walikuwa wakiunganisha waya, wanachukua kawaya na hapo ndani wanaunganisha, wanapiga simu. Siku zingine wanaenda wanakuta zile booth zimejaa, hata hakuna mahali unaweza piga simu. Unaongojea karibu lisali moja ndio watu wapungue.
Na hizo simu za call booth tuna ujanja mwingi ambao ulikuwa zatumika. Mara mtu anaweka shilingi, hiyo shilingi wengine sijui ulikuwa anaweka kamba, ikifika haianguki, iko pale pale, mtu anaweza ongea. Saa zingine wapigiwa simu wamwambia nipigie kesho time fulani, utakuwa umeenda kuingoja hapo ili upigiwe simu. Yake hatukuwa na simu kama mobile.
Nowadays, it's too easy to track numbers on your call logs. This is so different with the olden days where one had to pick a call to identify the voice on the other side, sometimes struggling due to a poor connection or even bad weather.
Shida moja ilikuwa ni watu wako wengi, unapata watu wako line, alafu unapata design, hata ukipiga namba ya mtu kikosea moja huwezi jua juu haina display. Sasa ndio ilikuwa inatu disappoint kidogo, lakini ilikuwa muhimu juu at least communication ilikuwa tu ni hiyo. Sasa ilikuwa inatusaidia juu yenyewe kuwa na communication nyingine.
The area behind me is one of the places where calling booths were located, but for now it is deserted compared to the years of 1990s where long queues were experienced. Tobias Chanji, KTN News, Throwback Business.